Karibisha kwenye mafundisho haya kwa namna ambavyo Mungu ametupa neema ya kuendelea. Jana tulibadilisha kidogo mfumo wa mafundisho yetu kwa kuweka kitu kama Bible study, kwa sababu tulikuwa tunajifunza kitu kigumu, lakini mshukuru Mungu sana, kuna wenzetu wameanza kuvuka na watu wameanza kunipigia simu na kuchukua hatua baada ya Roho Mtakatifu kuwakumbusha mambo ambayo walimwahidi Mungu. Nikushukuru wewe pia ambaye unafuatilia Telegram na Mungu ameendelea kukushikilia. Kumbuka somo tunalojifunza lina kichwa cha somo kinachosema vikwazo vinavyokuzuia usifike kwenye hatima yako. Vikwazo vinavyokuzuia usifike kwenye hatima yako. Na kwenye somo hili tunaangalia juu ya hivyo vikwazo ambavyo vinakuzuia wewe usifike kwenye hatima. Na tuliangalia vikwazo kadhaa katika vile 12 ambavyo mimi niliviandika, na kwa sababu ya muda tunakaribia kuhitimisha mafungo, tulianza kuangalia namna ya kuviondoa vikwazo hivyo. Baada ya kuviangalia, tuliangalia namna ya kuviondoa vikwazo. Mpaka jana tulikuwa tunajadiliana namna ya nne ya kuondoa vikwazo, na leo nataka ni tuangalie namna ya tano. Namna ya tano ya kuondoa vikwazo. Namna ya tano ya kuondoa vikwazo ambavyo vinakuzuia wewe kufika kwenye hatima. Namna ya tano ni hii: weka imani yako katika neno la Mungu kwa njia ya maombi. Ukichukua hatua juu ya alichosema Mungu kwenye maisha yako. Jenga imani juu ya neno la Mungu. Jenga imani juu ya neno ya alichosema Mungu. Na sio kuamini peke yake, lakini kuchukua hatua ya imani kuelekea kwenye hatima yako, kuchukua hatua ya imani. Na hapa lengo langu haswa nitazungumzia juu ya umuhimu wa kuamini na kuchukua hatua, na nitakuonyesha ukiamini bila kuchukua hatua nini kinatokea, na ukiamini na ukachukua hatua nini kinatokea. Ukisoma kwenye kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaona na macho yako, lakini hautakula. Jenga imani juu ya anachosema Mungu, juu ya neno la Mungu. Na ukimaliza kujenga hiyo imani, chukua hatua, hatua inayokusaidia kuelekea kwenye hatima yako, hata kama hiyo hatima yako iko katikati ya maadui, katikati ya vita. Maadamu umeamini neno la Mungu, umeamini alichosema Mungu, chukua hatua kuelekea kwenye hatima yako.
Kwa kawaida ukisoma maandiko haya inakukumbusha wakati mgumu sana kwa taifa la Israeli, wakati wa vita, wakati ambapo wana wa Israeli kila mtu alichagua kushindwa kwa sababu walikuwa wamezingirwa na hawaoni mpenyo wa namna watakavyopona kwenye vita ile. Kwa zaidi ya miezi 18 wako ndani, yani mwaka na miezi 6 wako ndani ya mji. Njaa inawapiga, hawana chakula, mazao yao yamechukuliwa na maadui, na wao wanaogopa, hawana maji ndani ya mji, wanahangaika. Lakini wakati wanahangaika mle ndani, wanaye nabii anaitwa Elisha, wanaye kuhani, wanaye mfalme, wanayo mahekalu, wanayo torati. Lakini pamoja na maandiko walionayo yanayowaonyesha ushahidi vile wametoka Misri, Mungu alivyowasaidia, lakini wakati ule hawayaamini tena. Wanaona ukubwa wa jeshi la watu waliowatawala, wanaona jeshi la Wamidian, wanaona hawana neno, hawana cha kufanya mbele ya Washami. No, sio Wamidian, mbele ya Washami wanaona hawana kitu cha kufanya, wanaona wao hawawezi. Na sijui walikuwa wanaomba Mungu, kwa sababu kama walikuwa wanakula watoto wao, kwa namna yote walikuwa wanamuomba Mungu awasaidie, walikuwa wanamuomba Mungu atokee na msaada, awaondolee vikwazo vile, awavushe, awaondoe kwenye kizuizi kile, ili warudi kwenye maisha yao kama mwanzo. Pengine walikuwa wanaomba, lakini Mungu, pengine walitegemea majibu ya Mungu atashusha magunia katikati ya mji. Walidhani majibu ya Mungu kama ambavyo sisi leo tunaomba. Labda unaomba Mungu akubariki nyumba, unaomba Mungu akuinue uwe mhubiri, labda unadhani Mungu atakuletea mkutano pale sebuleni kwako uhubiri. Labda unadhani Mungu atakuletea, unaomba Mungu nipe amani, labda unafikiria Mungu atakuja na gunia limejaa amani. Mara zote ukimwomba Mungu chochote, Mungu analetaga neno, neno litakalokupa maelekezo ukichukua hatua kwa imani kufika kule. Ndio maana Mungu hakumpa Ibrahimu watoto, alimpa kwanza neno kwamba uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Hakumpa watoto kwanza, alimpa neno, aliamini. Na alimpa neno akiwa kwenye wakati gani? Alimpa neno akiwa yeye mke wake tasa, na katika hali ya kibinadamu ni kwamba haiwezekani, umri wake umesonga mbele. Alimwambia atamiliki nchi akiwa peke yake, na ile nchi na Wahiti na Wayebusi, na ilikuwa lazima waende wakajiandae kuwa jeshi lenye nguvu. Wakaandaliwe wapi? Na wakati ule hawana mifumo ya kijeshi. Wakateswe kwanza kule Misri, waandaliwe kuwa watu strong, ili siku akiingia, wameshapita jangwani, wameziona zile hekaheka, wakiingia kwa Wahiti na Wayebusi na Wakanaani wataona ni watu rahisi kwao, watawapiga. Ndio maana Mungu aliwapitisha jangwani, awajaribu ili awatweze. Ukimwomba Mungu, Mungu hatakuletea magunia, atakuletea neno. Haleluya! Ukimwambia Mungu nipe gari, Mungu hatakuletea gari asubuhi unatoka inatokota hapo sebuleni, tukutukutuku iko hapo nje. Atakupa neno. Wamemwomba Mungu awaondoe kwenye njaa, Mungu akatuma neno kwa kinywa cha Elisha. Kabla hawajapata kilo, hawajapata chakula, Mungu akawaambia kesho panapo majira haya unga utauzwa kwa shekeli langoni, unga mzuri. Akisema unga mzuri anamaanisha sio unga wa mavi ya njiwa waliokuwa wanakula, maana wakati walikuwa wanasaga mavi ya njiwa. Yaani kwa maana yake ni nini? Kwamba njiwa walikuwa wanaweza kuruka kwenda mashambani kula, wanarudi wamenona, lakini wanadamu walikuwa hawawezi. Kwa hiyo wanaassume kinachotoka kwa njiwa kitakuwa kimetokana na ngano shambani. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kuchukua, watu wanafuga njiwa, Wanachukua yale mavi wanayasaga, sijui ni mimi siwezi kujua kisayansi kwamba hivi kuna mtu aliye labda nyie mnaofuga njoo uweze kukoroga ndio utajua kwamba ilikuwa hali gani. Kwa naambiwa kutakuwa na unga mzuri, sio mavi ya njiwa tena. Mtu anapokosa alichokitarajia huwa anatumia mbadala, si ndio? Hata wewe unanisikia hapo, inawezekana unakisubiri unachokikosa na una mbadala. Ukikosa amani pua utajilazimishia na feki. Ukikosa upako wa Mungu, ndio maana watu wanatafuta na wakidunia. Sasa hawa watu walikuwa wanakula chakula, lakini ni chakula feki, vichwa vya punda. Kwenye Torati hivyo vitu vyote ni najisi. Mungu amewaletea neno linalowafanya wachukue hatua. Wao hawajaliamini lile neno wala hawajachukua hatua. Ndio maana nimekwambia jenga imani juu ya neno, juu ya anachosema Mungu. Kishajenga imani, chukua hatua, hatua inayokusaidia kwenda kwenye hatima yako. Kwa kuwa ni majira ya Mungu na Mungu anataka kuliokoa taifa, ilikuwa lazima neno lile lipate mtu atakayeliamini. Haijalishi hali yake ya kiroho, lakini lipate mtu atakayeliamini. Sasa mnisikilize vizuri hapa, niwaambie kitu hapa. Kwa mfano, Mungu anataka kuwahudumia Watanzania kwenye eneo la elimu. Anatafuta mtu atakayeliamini neno, aanzishe shule. Anasema na mtu aliyeokoka haamini kwamba anaweza au hachukui hatua. Mungu atasema na mtu yeyote hata kama hajaokoka, ili ajenge shule watu wasome. Ndio maana ukisoma hapo unaona wana wa Israeli walioko pale Samaria waliposhindwa kuelewa, Mungu alienda kuongea na wakoma wanne nje ya lango la Samaria. Akawaambia nini? Akawaambia juu ya kile kile ambacho wao wameshindwa kukiamini. Ndio unaona neno lile lile ambalo wenye nguvu, wenye sanduku la agano, wenye torati, wenye mfalme, wenye majeshi wameshindwa kuliamini, ni neno lile lile wakoma wanne wameliamini na limeleta matokeo. Kwa sababu alikuwa neno Mungu akishasema huendi kutimiza wewe, wewe unachukua hatua, yeye anaenda kutimiza. Ndio maana hawa wakoma walipochukua hatua hawakwenda peke yao, Mungu alienda pamoja nao. Wenye ukoma hawana kishindo, lakini Mungu alipokuwa pamoja nao walikuwa na kishindo kama cha farasi. Wenye ukoma hawakuwa na magari wala farasi za vita, lakini walipokubali kwenda kwa maadui walisikia ni kishindo cha magari ya vita. Kwa nini wanasikia kishindo cha magari ya vita? Kwa sababu hawa watu wameamini na wamechukua hatua, wamekubali kwenda kiliko chakula, wameamua kuchukua hatua. Nazungumza na wewe juu ya kuchukua hatua baada ya kuamini. Kama unaamini Mungu anabariki, hilo ni neno, chukua hatua. Kama unaamini Mungu anasikia maombi, hilo ni neno, chukua hatua. Kama unaamini Mungu anasamehe, hilo ni neno lake, chukua hatua. Kama unaamini Mungu yuko pamoja na watu, hilo ni neno lake, chukua hatua. Maisha mengi yanayotutaabisha sana yako nje ya neno la Mungu. Tunaamini vitu vingi sana, lakini nje ya neno la Mungu. Mtu anaamini uharibifu usiosema katika neno la Mungu. Tunaamini mambo mengi sana, hata yale ambayo saa hii aidha yanatuliza au yanatupa wasiwasi, tumeyaamini nje ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwanza, wangapi wanaamini wao ni wazuri kwa neno la Mungu? Wangapi wanaamini wao wana akili kwa neno la Mungu? Wangapi wanaamini wako mahali sahihi kwa neno la Mungu? Wangapi wanaamini huu ni wakati wao sahihi kwa neno la Mungu? Wangapi ambao wanajifurahia mahali walipo kwa neno la Mungu? Simjipigie makofi kama ni ukweli. Kama hamsemi ukweli, sasa shauri yenu.
Kwa sababu ukilisoma neno la Mungu unaona namna ambavyo Mungu amekuumba mtu sahihi kwa majira sahihi na amekuleta ufanikiwe kwenye neno lake. Lakini shetani anataka uamini kinyume na neno lake. Anataka uamini vitu ambavyo sio neno la Mungu hata kidogo, na anataka uishi katika hivyo. Haleluya. Kwa mfano, unaamini kwamba sasa hivi kwenye ndoa hakuna watu waaminifu tena. Umeisoma wapi? Alafu na wewe uko kwenye ndoa. Bwana asifiwe. Au unaamini sasa hivi kanisani hakuna wachungaji wa kweli tena, alafu na wewe uko kanisani. Umeisoma wapi? Au unaamini watoto wa siku hizi wote hawana akili, alafu na wewe unazaa. Au unaamini kwamba sasa hivi biashara ni ngumu sana duniani, alafu na wewe unafanya biashara. Umeisoma wapi? Na unajua hayo mambo unaongea ukiwa comfortable, unaongea. Kwa hiyo hapo ukisoma haya maandiko na ukisoma kule chini ambako mwenyewe utaenda kusoma, unagundua mambo yafuatayo. Kwanza, Mungu anataka uamini juu ya alichosema mwenyewe. Amini. Wewe amini. Lakini mbili, Mungu anataka uondoe woga, na mahali pa woga ambapo huo woga unatokana na mazingira yanayokuzunguka, yeye anataka pale pa woga wewe uweke imani tu. Hata kama mazingira yanakutisha kwa kiasi gani. Na wakati mwingine anaweza kuwa sio mazingira yaliyoko nje, ni mazingira yaliyo ndani yako. Kwa mfano, hawa watu walikuwa na ukoma, si ni mazingira yako ndani yao, na wanaenda kwenye jeshi ambalo limeshinda ndugu zao, liko very powerful. Labda wewe unatokea huna elimu, kuna watu wana elimu kwenu na sio hawana hela, kuna watu wana akili kwenu na hawana hela. Labda wewe ndio unajaribu kufurukuta hapa, ukijilinganisha na wale wa kwenu unajiona wewe ni kamdudu tu. Hawa jamaa walikuwa na ukoma, kwenye jicho la Torati wamelaaniwa, lakini wao wenyewe waliliamini neno la Bwana, wakasema hata kama kwenye jicho la Torati tumelaaniwa, sisi tunachukua hatua. Mungu atajuaga waliobarikiwa, wanaojihesabia haki, ambao hawachukui hatua, na sisi tuliolaaniwa ila tuna ujasiri, tunaenda kiliko chakula. Mungu atachagua aungane na wale kwa sababu ni wengi na ndivyo wanavyoamini uoga wao, au anaungana na sisi wachache tunaomwamini Bwana na ataokoa taifa lote lile. Alafu jamani, asiwadanganye watu, asimdanganyeni mtu. Ukichukua imani katika neno la Mungu na Mungu akikuinulia zile baraka, utashangaza sana. Haleluya, haleluya, utashangaza. Lakini pia Mungu anataka uchukue hatua. Yeye haridhiki tu na kusema naamini. Mtu mmoja alisema imani bila matendo, yani imani bila kuchukua hatua imekufa. Kwa sababu hata mashetani naye yanaamini, ndio maana anatetemeka. Tukiambia kwa jina la Yesu, yanaamini Yesu ana nguvu, ndio maana anasheki, tunatoka, yanaamini. So vile unaamini na hauchukui hatua haisaidii. Una imani isiyo na matendo, isiyo na kuchukua hatua, haitakusaidia umuvu kutoka kwenye hali yako moja na kwenda hali nyingine. Kwa nini? Kwa sababu imani imekufa ndani yako. Imani isiyo matendo imekufa nafsini mwako. Iliwasaidia nini Wayahudi kujua wana Mungu mkubwa, lakini wamejifungia miezi 18? Itakusaidia nini kuwa Mkristo bila imani, bila matendo? Itakusaidia nini? Kusema tuna Mungu mbinguni, anatawala dunia nzima, ana mamlaka kubwa sana, ana nguvu sio za kawaida, halafu wewe mwenyewe unaishi kwa kujikunyata, hauwezi kuchukua hatua, itakusaidia nini? Ndio maana Biblia inasema yuko mtu atakuonyesha imani yake si kwa kusema, kwa kutenda. Alafu wewe muonyeshe imani yako isiyo na matendo. Na matendo ni vile vitu unavyofanya na vinatokea. Haleluya. Bwana asifiwe.
Ndio maana mimi nilikuwa nawaangalia sana wale wakoma wakati wanapotokea, wameenda wamekula chakula, wameshiba, jeshi hili limekimbia, na kwa sheria za Kiyahudi hawaruhusiwi kurudi mjini, lakini saa ile wameshaficha dhahabu za kutosha, wana hela, yaani ghafla wamekuwa mamilionea. Hawajalima ndio, hawajafanya biashara ndio, ila amechukua hatua katika neno lile lile ambalo Elisha amesema walioko kule kwenye mji wa Samaria wao wanatetemeka. Ni watu wangapi leo wana neno la Mungu hawachukui hatua, wanatetemeka? Kuna watu tumeshindwa kwenye maisha kwa sababu ni mwoga wa kuchukua hatua. Kuna watu hatuwezi kumdhihirisha Mungu ana nguvu kiasi gani kwa sababu hatuchukui hatua. Kuna watu hatuwezi kuudhihirishia ulimwengu kwamba huyu ndiye Mungu tunayemwabudu kwa sababu yani sisi totality ni majitu yenye fear, mawoga. Haleluya! Sasa angalia wakoma wale wanarudi kwenye jamii, wakati hawaendi kwenye kijiwe chao, wanaenda moja kwa moja kwa rais, kwa mfalme. Wanapotokea wanaonana watu wasema, nyinyi wenye ukoma mnaenda wapi? Wanawauliza, mmeshiba? Sisi tuna ukoma kweli, lakini mmeshiba? Sisi tuna ukoma kweli, nyie mna njaa, mmeshiba, mna hela? Haleluya! Inabidi wafyate, tutasema haya, karibuni, kwani mnasema tafadhali waambie juu ya chakula. Kama mmeshiba, kwanza si mnatuona tulivyo, tuna mashaka. Tumekula. Mtatusikiliza kwa sababu tumekula. Tumeamini kile kitu ambacho nyinyi mlikidharau. Alafu cheki sasa. Kwa sababu walichukua hatua kwenye neno la Mungu. Hivi baada ya nchi kupata chakula, wao walirudi tena kule kijiweni kwenye ukoma? Hata sheria ilivunjwa. Walienda kukaa kule kule ndani ya mji kwa sababu wana hela. Ni kama vile kanisa linavyofanyaga, eh? Watu wake wanaomwamini Mungu hawachukui hatua ya neno. Alafu kuna majitu yana hela huko mtaani, na unajua kabisa jitu lina ukoma, Yesu hayuko moyoni, lakini siku hiyo linapewa kiti cha mbele hapa litoe mchango. Kwa nini? Walioko ndani hawaamini neno lile. Bwana asifiwe. Walioko ndani hawaamini kutoa milioni 5, 10. Ila walioko nje huko wana ukoma, ila wanaweza kutoa. Si tunao? Laisheka ananicheka. Si tunao? Haleluya. Unasikia wewe utakuwa mzee wa kanisa. Kwa nini? Ndio mwenye sheli hapa Ifakara nzima. Mkihitaji mchango anatoa. Kwa nini? Ameamini kile ambacho wewe hukukiamini. Wewe unayo Biblia inayosema utamiliki. Chukua hatua. Unayo Biblia inayosema utatenda makuu kwa jina langu. Chukua hatua. Usizihesabu hela zilizoko mfukoni mwako, zitakuchelewesha. Hesabu unachokiamini. Chukua hatua, nenda. Chukua hatua ya imani, sogea. Usiangalie una upako kiasi gani. Kama mimi nilikuwa nachukua hatua, naenda kufunga siku 5 ili nifufue mtu, si ni hatua hiyo? Chukua hatua, wasake wagonjwa waliko. Wewe muamini Bwana, tunabandika mkono hapa kwa jina la Yesu. Kama mafundisho jitahidi, hata kama hapa hatukupi nafasi, tafuta watu wawili. Siku hizi ni simu, waambie watu ambao tunafanya mafundisho siku 2 kila siku, wanasikiliza neno la Bwana. Na unawaita njoni hapa kidogo. Hebu fanya kitu kwa imani, usikae kama mtu ambaye hana kitu cha kufanya. Onyesha matendo katika imani uliyo nayo. Ni furaha ya Mungu kwa watu wanne waliochukua hatua kuliko kundi la watu wote waliojifungia kwenye mji. Nawaambiaga watu mara 10 anayekosea kwa sababu alikuwa ana kitu anachofanya kuliko asiyekosea kabisa na hana anachofanya kwa sababu anaogopa kukosea. Hivi mmenisikia? Bora anayefanya biashara akafilisika, alikuwa anacho kitu cha kufanya, kuliko anayeogopa kufilisika na hana anachofanya. Anasema nini? Natamani ningelima ila anaogopa hasara, kwa hiyo silimi kabisa. Bora aliyepata hasara at least alichukua hatua kwa imani. Amen. Haleluya. Chukua, amini neno la Mungu na kuchukua hatua. Usiishie tu kwamba naamini, naamini. Ukisoma kitabu cha Warumi 10:17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini inasema je, wao waliosikia, naam, wamesikia sauti yao Imeenea duniani mote na maneno yao mwisho ya ulimwengu. Lakini nasema je, Waisraeli hawakufahamu? Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa, kwa taifa lisilo na ufahamu nitawaghadhibisha. Haya maneno bwana, ukiyasema taratibu haya yana, ukisoma mstari ule unasema basi imani chanzo chake ni kusikia, usiposhuka huku chini hautaelewa. Yaani haya maneno yanaonyesha hasira, yanaonyesha Mungu anavyokasirika juu ya watu wasiochukua hatua katika imani, kiasi kwamba Mungu anasema nitawatia wivu kwa mataifa wasionijua, wasionifahamu, nitawatia wivu. Hebu fikiria kama kuna mtu anadanganywa leo, anadanganywa tu kwamba ukibeba hii ilizi, ukidamka utapata mafanikio. Haijaandikwa popote, na anachukua ile hatua na anaenda kwa ujasiri wote. Alafu kuna mtu anasoma neno la Mungu linalosema Bwana atakulinda, Bwana atakupigania, utakapokanyaga nitakupa kuwa pako. Alafu huyo mtu hachukui hatua, havimiliki hivyo vitu katika ulimwengu wa roho, ndio kwanza anaviogopa, ndio kwanza anashindwa kuchukua hatua yoyote. Anasema tu ninaamini. Lakini pia unaona mtu aliyechukua imani na aliyechukua hatua ya imani, unaona huyu mtu anabeba utiisho ndani yake, utiisho mbele ya adui zake, utiisho mbele ya adui wa hatima yake. Walioshikilia chakula cha Wayahudi hawakupigwa bomu, walifukuzwa na utiisho, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Na kwa nini siku zote hawakuchukua hatua na hakuwa pamoja nao? Mpaka siku ile walipochukua hatua kwa imani, wanaenda kwenye kambi waliko Washamu, ndipo Mungu alipochukua hatua akaenda pamoja nao, kwa sababu walikuwa na neno la Mungu, waliamini neno la Mungu lile ambalo wale walioko kwenye mji wa Samaria wameshindwa kuliamini. Hivi mji wa Samaria unaweza kuwa ni kanisa la leo linaloshindwa kuchukua hatua katika neno lake lenyewe. Hivi mji wa Samaria leo unaweza kuwa ni kanisa Anglikana, pengine ni dhehebu fulani, pengine ni watu fulani wanaolisikia neno la Mungu halafu hawachukui hatua. Na neno la Mungu linakustawisha, hatua inakufanya uzae matunda. Ukiwa na neno la Mungu utakuwa na torati kama Wayahudi, ukawa na mfano mbele za Bwana kama mtu uliostawi hivi bila matunda. Kwa hiyo unaweza ukastawi, unaonekana umejaa, lakini huna matunda ya kuonyesha katika kustawi kwako. Haleluya, Yesu asifiwe. Lakini pia hiyo imani unayoichukua katika neno la Mungu itakupeleka kwenye hatima yako. Hiyo imani, kwa sasa umechukua hatua ya imani, itakufikisha kwenye hatima yako, hata kama hiyo hatima iko katikati ya maadui. Lakini pia hiyo imani itakibadilisha kifo, uharibifu uliotishiwa, roho ya giza, kudharaulika. Ndicho tunachoona wakoma hawa, tumaini la kuishi lilikuwepo. Waliona wakae pale mpaka wafe, hawakuona sababu ya kufia pale. Walipochukua hatua ya imani, kifo kilidisapia chenyewe. Ghafla wakawa hawafi na ni matajiri. Bwana asifiwe. Hivi hao walikuwa na nini? Walikuwa na jembe mkononi? Walikuwa na bunduki? Waliliamini neno la, walikuwa na mtaji? Waliamini neno la Mungu akachukua hatua. Ndani ya neno la Mungu utapata mtaji ukichukua hatua, utapata fedha ukichukua hatua, utapata vitu ukichukua hatua. Lakini chukua hatua ndani ya neno la Mungu. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua. Haleluya! Hivi jamani, nyie mnanielewa? Yaani kama mtu ambaye haelewi, unasikia tu anatembea huko mtaani, Labda ni Chanika mwanangu, anasema nahitaji hapa nyumba nzima niwe naweka magunia yangu hapa, naweka magunia yangu yanajaa hapa yote ya mkaa. Nataka nijitangaze sasa kiwilaya kwa mimi ndio muuzaji wa mkaa hatari. Mwingine labda tu ameanza anashona tu nguo chache, anasema nataka kuweka tenda zote za shule zote, watu wanaona tu leo yuko shule hii. Nilikuwa naomba mimi nashona nguo nzuri sana kwa punguzo, kwa sababu mimi nashona vizuri, angalieni hiki nilichoshona, na nataka niwaambie time hii kwenye shule yenu nitashona nguo kama 10 hivi za mkuu wa shule, hizi utaziuza wewe for free. Nataka mimi competition. Unaenda hospitali ya kanza, mimi ni mtaalamu wa kushona nguo za manesi, mimi ni mtaalamu. Unajua, ukichukua hatua namna hii, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Na inawezekana wewe hujui hivyo, lakini ukishapata ile tendo, utapata watu wanaojua ila hawachukuagi hatua. Mtu mmoja alikuwa ananiambia hivi, nilikuwa namsikiliza, alikuwa anasema hivi, samahani lakini wanangu mlioajiriwa mnaonisikia, samahani. Alikuwa anasema hivi, mshahara ni kidonge cha Panadol kinachotuliza maumivu ili mwajiri afanikiwe. Manake wewe bila kile kidonge cha Panadol huwezi kuendelea na kazi. Ili mwajiri aendelee kufanya nini? Kufanikiwa kwa kukutumia wewe. Mshahara huo. Ukitaka kujua ni kidonge cha Panadol, hakitibu magonjwa ila kinatuliza. Homa ikipanda unameza mwisho wa mwezi, kidogo maumivu yanatulia. Na wakati maumivu yametulia, ili uendelee kushikiliwa kihalali, uendelee kuwa faida ya mwajiri wako. Sawa? Sio sawa, labda ni mawazo yake, lakini kama kuna sawa fulani hivi. Anasema kujiajiri mwenyewe na kujitafuta wewe kuwa mwajiri ni kutibu ugonjwa wenyewe, sio kunywa Panadol tena. Ni kutibu ugonjwa wenyewe kwenye masuala ya uchumi. Kwa hiyo yeye alikuwa anawaambia watu kunyweni Panadol huku mkiendelea na vipimo, mgundue ugonjwa wenu na mpate tiba halisi. Bwana asifiwe. Usipunguze tu maumivu kwamba sasa mimi ni mwalimu mwaka wa 20 huu. Tafuta dawa, kwamba hata wakati mwingine unakunywa Panadol mwisho wa mwezi, lakini huku unajua una chloroquine zinaendelea huku. Haleluya. Na haya mambo yanakuhitaji tu uliamini neno la Mungu kwa kuwa unaye Mungu. Na mimi namwamini Mungu kwa mwaka unaokuja, kwa neno ambalo Mungu ametupa kutembea nalo, hilo neno linatengeneza watu wa aina mbili. Linatengeneza pia waenda mbinguni, alafu linatengeneza mamilionea. Sema amen. Sikiliza niwaambie, mimi sijali kwamba nitahama lini, lakini niko sure kwamba kuna mamilionea watapita kwenye mikono hii ambayo Mungu amenipa katika jina la Yesu. Watu ambao kwanza wataenda mbinguni, mbili watakuwa faida hapa duniani. Kanisa litajivunia wao, Mungu atatukuzwa kwa sababu ya wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mniombee tu hilo neno, bado nalichakata lipate ufunuo uliokusudiwa. Lakini neno ambalo Mungu anatupa kutembea nalo mwakani ni neno ambalo mimi mwenyewe nikilisikia, hata kama nilikuwa nimechoka, kichwa kinaniuma kama hivi, najisikia tu raha, najisikia tu oh, Mungu. Kwanza ndio mmoja alisema, kwanza Mungu, kwa neno kama hili tuachache tukae duniani, kwa sababu unajua mbinguni tutakaa milele, tuna haraka gani? Huko tutafika tu. Yaani mbinguni sijifanye kama una haraka sana, kwa sababu kule tutakaa milele, haina haja ya kuwahi. Seti mambo hapa kwanza. Haleluya. Alafu hiyo kwenda mbinguni milele ikukutage, lakini maisha ndio yanaenda hivi. Kwa ninatamani sana Mungu akutengenezee kuelewa kwamba imani katika neno la Mungu, ukichukua hiyo hatua linabadilisha. Walibadilishiwa kifo, lakini pia ile imani iliwaondolea kutawaliwa kifikra, kwa sababu hao jamaa walikuwa wanatawaliwa kiakili, eh? Na jamani nyinyi, hivi ni kule mahabusu wakikukamata wakitaka useme ulichofanya huwa wanafanyaje?
Wanakufanyia nini Lydia? Wanafanyaga nini ile? Ni torturing, eh? Wanakupiga piga, eh? Sehemu zinazoumiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akikutawala, shida zikikutawala, matatizo yakikutawala, hali mbaya ya maisha ikikutawala, kitu kimoja inachofanya inakufanyia torturing kwenye akili, kwenye ufahamu wako, unajikuta ustawi uendelee, kwa sababu nilikuwa namsikia mtu mmoja anasema ni afadhali mtu akuchezee popote, lakini ikifika kuna mtu, haijalishi nafasi uliyompa kwenye maisha, akianza kukufanyia torturing kwenye akili anakuua huyo, utakuwa marehemu anayetembea. Kwa nini? Kwa sababu anakufanyia torturing kwenye akili. Na mtu anakufanyia torturing kwenye akili, dakika mbili anakuambia tuko pamoja, dakika mbili anakuvuruga, dakika mbili tuko pamoja, dakika mbili anakuvuruga, anakuvuruga kweli kweli, anakupa mkono na kuombea. Ukimpa kisogo anakuambia hili jinga sana, fukuzeni, piga. Kaa mbali na huyo mtu. Sasa huyo mtu ametumia neno gumu sana, amesema mtu wa namna hii muue. Usimuue kule nje, muue moyoni mwako, yaani muondoe, usimpe nafasi ya kukutesa tena. Tangaza matanga yake kwamba huyu mtu hata kama ni bosi wangu, ila moyoni mwangu kafa. Kwa hata akifanya kitu nahesabiwa nimefanyiwa na marehemu, siogopi. Sasa nikamsikiza nikasema hivi, kama anayekufanyia torture ni mke wako unafanyaje? Ni mume wako unafanyaje? Utamuua. Inabidi ugangamale utengeneze naye. Imani itakayokupa hatua ya kukuweka huru inakuondoa kwenye kutawaliwa. Lakini pia hiyo imani ukichukua hatua inarudisha kibali kilichopotea. Unajua kuna watu saa hii wako mbali na wewe kwa sababu hauchukui hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu saa hii hawakuiti vikao vyao kwa sababu hauchukui hatua. Kuna watu saa hii hata kwenye familia yenu wanaona hauna mchango wowote kwa sababu hauchukui hatua. Ninyi wenyewe ni mashahidi hapa, kuna majitu kwenye familia amechukua hatua. Mlikuwa mna Bakristo. Kwa sababu nimechukua hatua saa hii wewe unahangaika na zako lina store ya gunia 800, unashangaa vikao mnaliita tena. Yani tumekukumbuka sana, mjomba wako ndo anaenda shule mwaka huu. Amechukua hatua, ile thamani na kibali kinarudi. Kwa kuna wakati usipambane na watu kwa maneno, wewe chukua hatua katika imani ulionayo. Usiwaambie watu umuhimu wako, wewe chukua hatua, watajuaga baadaye kwamba wewe ni wa muhimu. Haleluya. Wanaweza wakakufanyia torture wanavyoweza, jamani, wanakakunyonda nyonda kwenye akili. Unajua kuna yale manyondo ya kwenye akili, mtu anakunyonda hivi kwenye akili, anasema yani wewe chanika wewe bure, amekunyonda. Inauma. Yani unajua ni bora angenyonda mwili, unaweza kwenda dispensary, lakini akili mpaka upate mtu wa saikolojia na afike pale uliponyondwa, sio leo, sio leo. Ukiweza kujilinda, na mimi naambiaga nitakuja kuwafundisha siku moja namna ya kujilinda na matukio yanayokuharibia na namna wewe kulinda hali yako ya ndani ni ya muhimu sana, kwa sababu kuna watu wengi mpaka leo hawaishi hali yao ya ndani, wameshakuwa marehemu kwa sababu walifungua wakanyondwa huko ndani, pakauawa hapo ndani. Leo hii wanatembea hawana nguvu yoyote, hawana uwezo wowote. Bwana asifiwe, haleluya. Patarudisha hicho kibali hata kama kilipotea miaka. Lakini pia unajua wewe ukichukua hatua, si mtu mmoja, utaleta wokovu kwa watu wengine ambao hawachukui hatua. Ndivyo walivyofanya hao wakoma, walikuwa wanne, lakini hatua yao iliokoa taifa zima. Inawezekana wewe una watu wako kwenu wanaogopa kuchukua hatua unazochukua kwa sababu ya gharama, wanaogopa. Wewe ukichukua hatua utakuwa wokovu wa wengine. Na ndio maana Mungu akikubariki, akikuinua, uwe na uhakika hajakuinua tu kwa ajili yako, amekuinua kwa ajili ya wengine pia. Amekuinua kwa ajili ya wengine pia wavuke kupitia wewe. Kwa hiyo unaweza ukachukua hatua ambayo itaokoa na kizazi chako, itaokoa na watu wengine. Usipochukua hatua, utalaumu baba yako na wewe utakuja kulaumiwa.
Utalaumu serikali yako na wewe utakuja. Yaani kila mtu atapata lawama kwa nafasi yake. Rais kwa urais wake, baba kwa ubaba wake, mchungaji kwa uchungaji wake, mtoto kwa utoto wake. Utalaumiwa. Kuna mtu alaumiki? Kila mtu kwa nafasi yake atalaumiwa. Lakini nazungumza juu ya kuchukua hatua ya imani kwa neno la Mungu. Usiseme tu nimeamini halafu hauna hatua unaochukua. Matokeo ni makubwa sana kwa watu waliochukua hatua ya imani. Na ndio maana unaona kwamba Mungu anasema nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa. Yaani watu ambao sio taifa, Mungu atatia wivu watu wake. Kwa nini? Kwa sababu watu wake hawataki imani inayotokana na kusikia neno la Kristo, wala hawachukui hatua. Hivi unatembea huko unaona watu wanaporomosha majumba, watu wana vitu vizuri. Moyoni hivi huwa mnasemaje? Oh, haleluya. Bwana, iko siku. Sasa ukisubiri wakati wa siku yenyewe hautakutana nao. Ukisubiri mambo yakae sawa hautakutana nayo. Chukua hatua. Huku vinaharibika, huku ndio unaendelea. Huku vinapalanganyika, huku ndio unachukua uzoefu. Sema amen. Simama kwa miguu yako.